Mimi mpenzi wangu, nikiwa na wewe nafurahi sana kuliko nikiwa hata na yule boya kule nyumbani. Nakupenda sana sana sana, yaani kuliko hata unavyofikiria wewe. Sijui ni kwa nini nakupenda.
Wewe ni unipendi. Yaani ungenipenda singekuwa na kile kitambi blacklist wa nini sasa yule? Kiba atakuwa yeye bwana. Njoo na mimi.
Nisikilize. Yule nimekuwa naye ni kutokana tu na wazazi wangu wanapenda tamaa na afu walitamani niolewe. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo nakuomba usijali kuhusu yule, jali kuhusu mimi, upendo wangu kwako.
Sikia nikwambie. Basi achana naye. Kama vipi mwache afu mimi nitaacha kile kinyago nyumbani. Tu tukaishi mbali huko mimi nitakuoa.
Sawa, ngoja hayo yote ni maamuzi, kwa hiyo tutajua tunafanyaje. Sawa?
Usichelewe basi mpenzi wangu, chukua maamuzi.
Sawa, usijali.
Penda mwanamke mtamu wewe. I love you baby.
I love you too. Okay, basi sawa, ngoja niwahi nyumbani nikampikie yule boya yangu ule nyumbani, halafu jioni tutaonana. Ila hakikisha simu yako hiyo ina chaji, sawa?
Poa mpenzi wangu.
Haya, kwaheri.
Mke wangu. Mke wangu. Dori. Baby. Dori kaenda wapi tena sasa hivi? Au kalala? Mke wangu. Mke wangu. Na kwa nini hagi? Kwa nini hagi? Ulikuwa wapi?
Nilienda sokoni, kuna chakula mume wangu.
Sasa kingine mbona hujanitafuta kwenye simu, utumi meseji, simu nakupigia upatikani, mara upokei. Shida nini? Maisha gani haya?
Simu nimesahau ndani baba.
Yaani wewe Dori ni wewe, utanitesa wewe, utaniua. Kwa hiyo umenunua nini? Eh? Yaani wewe usiku na kula sivyo. Hamna mtu hujaja na mtu. Hujaja na mtu.
Sijaja.
Yaani wewe. Choka sana, choka sana. Da. Umeme. Salama. Ndio tutapambana. Lakini sasa hivi umesema unataka samaki?
Yes.
Andaa samaki. Na kule kuna nini kwenye fridge?
Nahisi kuna juisi.
Basi. Nioge kwanza, nioge afu unaandaa samaki afu baadaye ndo nitakunywa juisi ya matunda sipo.
Yes.
Basi chemsha samaki afu. Naomba remote kwanza. Chemsha samaki.
Unakupenda? Asante.
Yaani miaka mingine imekaa tu. Yaani kazi nafanya mimi yani. Ilipoje?
Si unamsaidia kazi mume wangu lakini
Kwenda.
Unavyojua kubonga mume wangu nawe.
Sina mabaki ndi mimi.
Asante.
Kwenda.
Nakupenda mume wangu.
Ah, maisha haya. Vipi shemeji?
Namshukuru Mungu.
Ah! Umepotea.
Nipo na leo nimekuletea taarifa moja.
Taarifa?
Bwana shemeji bwana, kama unavyojua mimi nimekuwa.
Ah, umekuwa.
Kama nimekuwa naoa.
Hata utani bwana. Kweli umekuwa?
Kweli kabisa shemeji.
Umeacha mambo ya kiuni?
Nimeacha. Alafu kingine shemeji bwana, nimefikiria. Unajua one time natoka kwenye show, mihangaiko, utafutaji kama unavyojua. Unajua zile. Saa nyumbani hamna mtu. Chakula mpaka kwa mantilie, kuoga nte moja siogi, nalala hivi hivi.
Kweli. Da.
Sasa wewe shemeji, nikikuangalia, nikimwangalia dada anavyowaka hivyo, da, mimi naoa bwana. Dada bwana, kama unavyojua toka wazee wamefariki, mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi.
Ndio kaka.
Nakutegemea kwa kila kitu. Naoa. Yaani nimechelewa kazini leo.
Yaani mume wangu hadi vifungo nifunge mimi, unajiendekeza.
Sasa nataka nifungie wakati ndio mke wangu.
Hata kama bwana unanisaidiaga siku moja moja, uone kama mimi nachoka.
Mke wa mtu, kazi ndio yenyewe.
Kumbe. Haya bwana.
Na vipi kwa tena?
Niletee chocolate. Juice.
Paka juisi nijua nasahau.
Sema kasusa sasa hivi.
Basi nakuletea. Sawa.
Haya, sawa.
Hapa inabidi uende saluni eh?
Ndio.
Sasa usitoke.
Haya, kwa hiyo sitoke.
Ukitoka sikuletea chocolate.
Ah.
So kama jana nakuja, Dorini, Dorini, Dorini.
Sasa jana si nilienda sokoni na yeye kwa hiyo.
Baadaye.
Haya, bye.
Mdogo wangu, kila la heri, nakutakia kabisa uwe salama, Mungu atatusaidia.
Asante.
Sawa, kabla hujaoa kaka, mlete ifi yangu hata nimuone kwanza, ili tukikutana njiani siku kidogo tuna furaha furaha.
Usijali. Hilo limeisha hilo.
Hamna shida kaka.
Shemeji, kitu kingine mshenga. Mshenga nimempata. Tupo katika maandalizi. Na imani nikitoka hapa tutakaa, tutaongea vizuri na mpango wa barua, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo naamini nikienda nikirudi mambo yatakuwa sawa. Dada, upande wako usichoke kuniombea.
Sawa, hakuna shida, tuzidi kuombea kaka.
Kama unavyojua nakutegemea.
Sawa, hakuna shida.
Shemeji, mimi hapa naona muda unania na kuna vitu vingine lazima tuweke sawa. Nikuage. Bwana shemeji. Naoa.
Halo Mudi. Uko wapi? Upo na marafiki zako hapo? Ah, kama uko na marafiki zako basi sasa hivi nakuja, sawa? Nakuja, si nimekwambia nakuja lakini. Ah, haya poa. Haya.
Mke wangu, unaamini kabisa mdogo wako kazamilia kabisa kuoa au utani utani tu anauleta?
Labda mume wangu. Mume wangu. Nahisi kama tangu sasa hivi namuona kakua tofauti na mwanzo kabisa.
Haya, sisi yetu macho na masikio, tusubiri tuone.
Sawa mume wangu, na mimi niko ndani.
Mudi, mimi hutaki kunioa. Laiti ungekuwa unataka kunioa mimi wewe, sasa hivi ungeshanioa muda mrefu.
Unajua nini mpenzi wangu? Wewe niamini mimi. Mimi nitakuoa.
Kweli?
Kweli. Alafu unajua nini? Nimekuandalia kitu special.
Kitu gani?
Kijimbo fulani hivi.
Mambo gani?
Ngoja nikuimbie. Haya. Baby, ningekupa roho, ningekupa na moyo, yani ningekupa nyumba, sema tu sina do. I'm sorry mami, usinione poyoyo, nazitafuta nikutunze mama lao. Heshima pesa, shikamoo makelele, navyokupenda wache waonegere. Usiniache, nishikilie, nikidondoka uniokote. Chonde chonde usinichiti baby wangu. Unasemaje?
Nzuri hiyo.
Unaamini kama nitakuwa?
Naamini.
Kweli? Basi poa, nakupenda sana.
Mimi pia.
I love you.
I love you too.
Poa.
Basi nimefurahi, siwezi staamini.
Unajua nitakucheki basi kutoka studio.
Sawa, usijali, baadaye basi.
Poa.
Haya, kwa heri.
I love you.
I love you too, kwa heri.
Chuchuchu. Bye. Jamani, mtoto ataniua huyu. Penda sana. Kwani mcheki producer kwanza.
Kakiba, shikamoo.
Marahaba.
Kakiba. Vipi bwana?
Safi kama.
Sawa lakini. Shao. Nakuona mpaka leo bling bling yani haona kashoto mpaka ametulia. Anaenda jabu nini? Ah, poa.
Niambie. Na umesimamisha naenda kazini, umenisimamisha. Shemeji yangu mzuri mzuri, jirani mwema.
Nalo wapendeza sana.
Kaida yangu hiyo. Mtoto wa kiume lazima uwe smart. Niambie.
Kiba, unajua ni mwanaume mzuri sana. Na Mungu akujalia mwanamke mzuri sana. Ila tungejua aliyopo ndani ya moyo wake.
Jirani mwema, sitaki kuyajua anafanya mangapi, sitaki kuyajua anakutana wangapi. Mimi nachojua mke wangu mimi hawezi kunisaliti. Yaani hiyo mwanamke kaolewa kwa ajili yangu mimi. Yaani Mungu kaniumbia mimi. Mwanamke mzuri, shape, si unaona ile? Tatizo majirani haka hamna. Umbea umbea, fanyeni kazi. Maisha magumu. Mnanichunguza mimi na mke wangu. Sasa sikiliza, kawaagiza hawa mbea wenzio. Kiba hawezi kumwacha mkewe. Kuna kingine?
Ipo siku Mungu atakuja kuonyesha.
Toka zako hapa.
Mungu atakuja kuonyesha ukweli Kiba, sawa?
Sasa mimi nimefanya nini mke wangu unanilaumu hivi mpenzi wangu?
Nakulaumu kwa sababu umechelewa. Wewe tulikubaliana nini?
Sasa wewe mwenyewe unajua na gobole langu lile la ukoloni mpaka utie baruti ndio nilipuke.
Haya bwana, si unaona yani unanichukulia mimi poa. Labda mimi sikuridhishi, si ndio?
Nisamehe bwana. Nisamehe bwana mpenzi wangu, sema hivyo.
Haya. Halafu sasa, jana si ndio nimerudi nyumbani? Nimemkuta mwenzako karudi.
Hey, usiniambie.
Karudi kavimba. Doli, doli kaita nyumba nzima. Ninafika pale nashtuka. Namuuliza vipi, mbona umerudi mapema hivi?
Anambia nimerudi ndio si kwangu hapa. Nikamwambia haya sawa, mimi nilienda kwenye mboga hii tuje tupike hapa. Kwani simu iko wapi? Nikamwambia simu nimesahau nyumba ndani. Kwa nini simu sahau ndani? Kwa nini? Nikamwambia hivyo tu mume wangu, lakini nisamehe. Yakaisha pale, tukaongea sijui nakupenda nakupenda nyingi. Nikamwambia basi sawa yaishe. Kaenda zetu ndani.
Achana naye bwana. Achana naye kitambi yule blacklist asikuchoshe mama. Mweusi kama tope la lami, achana naye.
Oya kaka, Kiba. Ngoja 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 ngoja.
Udi smart.
Nimekutafuta mwanangu uonekani. Na hapa ndo nilikuwa nakuja kwako ujue.
Sasa mwanangu unakuja mida ya kurudi nyumbani sasa hivi nimechoka hoi, niko vibaya sana. Vipi?
Vipi lakini?
Shwari.
Kwa kawaida.
Sawa mwanangu, niko vibaya hapa.
Mipango nasemaje?
Nitoka kazini hapa nataka nikapumzike.
Sasa mimi niko nataka tuongee kidogo, sijui tunafanyaje.
Ongea tena muda nyumbani huu.
Nyumbani wapi shemeji yupo tu utamkuta bwana, tukae hata chini kidogo tuyajenge. Kuna vitu muhimu nataka nikuelekeze bwana.
Hapo msanii wewe.
Acha hayo mambo yako bwana. Blaza bwana, mimi nataka nioe.
Nataka wewe.
Nataka nioe. Na kikubwa nimependekeza kwamba blaza bwana, wewe ndio uwe mshenga.
Umeweza mpaka mimi niwe mshenga.
Sasa mimi nitamchagua nani tena? Kati na wewe blaza nimekukubali, nimeona unafaa kwa sababu kama unavyojua mwenyewe tayari una mtu nyumbani. Kwa hiyo kanuni zote unajua. Mimi naamini kabisa huwezi kuniangusha.
Kuangusha. Kimekukumba nini mpaka uoe msanii mkubwa Tanzania? Wasanii wanaoaga. Ehe, kipi kimekushawishi yaani mpaka sema mama utwige sisi wanaume wenye ndoa zetu? Kipi kimekushawishi?
Na kitu nimezingatia. Unajua nje ya mziki kuna maisha. Na kingine napata shida, unajua blaza, mimi natoka kwenye show. Alafu narudi nyumbani mambo hayaeleweki eleweki, one moja atakufua, changamoto kama unavyojua mambo yetu jana.
Kuoga oga nini?
Na tuambua miaka 25 hii 24 tuzingatie afya. Kama sijaoa unajua na mambo haya kuna nini nani afya bwana.
Wewe Mudi Smart, Mudi msanii watakao uoe. Mwanangu, cha kufanya karibu kwenye chama kwa sababu ndoa ni wajibu, hata kama usipooa leo utaoa. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu akusaidie kwa hilo wazo ulokuwa nalo.
Ndio.
Oa kijana, kwa sababu unapooa kuna baadhi ya mambo yanapunguza. Maana mimi navaa vizuri, nakula vizuri, sasa hivi na kitambi.
Basi poa, lakini unajua kitu kimoja? Kwako sijafika muda, shemeji natakuwa nimuone.
Utamuona mwanangu.
Sio hivi tu tunaongeongea nifike nimuone shemeji.
Kwanza shemeji na mwa mzuri.
Hiyo baba, hiyo chombo.
Chombo.
Hiyo ninavyokuambia kama nakuja kwako kumuona shemeji. Shemeji hawezi kumfikia mzuri wa kwangu.
Mke wangu mzuri wewe.
Wa kwangu chombo baba.
Sasa hivi nimechoka sana. I think sasa hivi nikapumzike.
Ndio.
Tutaongea kwenye simu, tukutane lini tuyapange. Nimuone shemeji, lakini pia tuangalie tunafanya fanyaje.
Tunafanyaje?
Au vipi?
Basi poa, lakini mimi nakutegemea wewe bwana. Usiniangushe blaza, usiniangushe ujue.
Limekwisha hilo. Niite Kiba Mshenga.
Kiba Mshenga.
Mudi Smart.
Mudi Smart anakwenda kuoa.
Kwa bwana.
Nikitoka kwenye show nakutana na maji, nakutana.
Dori, mke wangu. Leta viatu basi, naye kazini. Shachelewa. Sasa kabisa nishachelewa kabisa. Shachelewa. Sasa cha msingi leo sikuletei zawadi.
Umeanza sio?
Ne, baadaye.
Basi mbona mkanda sio hujavaa?
Leo sivyo mkanda mke wangu, sawa?
Huko akakutamani na kengine.
Hapana. Hapo wewe. Poa.
Haya, bye.
Poa.
Halo. Uko wapi? Fanya haraka basi. Ah, mimi nishajiandaa. Au unataka system zenyewe zote zikate? Ah, haya sawa basi.
Mke wangu, maisha unafuatia kuja sasa hivi.
Sawa meo.
Sawa?
Haya.
Ah.
Vijana wa ovyo hao eh? Watoto 2000 hao pumbavu zao.
Karibu.
Siamini kama yaani nimepata nafasi kama hii.
Yaani sina mimi mwenyewe hapa na furaha wewe. Wewe acha basi, ngoja nikupe maji ya kunywa sawa?
Ah, basi sawa. Ya baridi eh?
Jamani, simu kaacha tena. Sijui hata nifanyeje. Si amesahau simu, fanya uende kwanza.
Eh, yaani unasema mimi niondoke?
Naomba fanya uende. Naomba mwenyewe uko njiani. Fanya uende.